Yes, na mtazamaji wa Richsports, tuko hapa kuzungumza michezo. Kwa yote ambayo tatufikia hapa tutazungumza moja na mbili ambazo zimetokea, ni kuzungumza michezo ama kukuweka karibu na michezo, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Richsports tumekuwa tukitia bidii popote ulipo duniani. By the way, ni kipindi cha usajili, kipindi ambacho kimekuwa ni special kabisa kwa wadau, lakini pia tutakusogezea mastori ya town yote ambayo yana trend na yamekuwa yaki make headline katika mitandao ya kijamii kuhusu lazima la usajili. Cha msingi na cha kukusii zaidi, subscribe kwa wingi kupitia Richsports kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza moja na mbili ambayo imetokea na niko na full package ya stories ambayo imemake headline kweli kweli kuhusu lazima la usajili. Cha msingi na cha kukusii, fanya kile ambacho nimekuambia, lakini pia kabla hujafanya hicho kitu, niache comment yako chini na nikizungumzia comment na uniambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka nchi gani. Yanga wamefanya usajili wao saa 6 usiku. Simba Sports Club wameona isitoshe na wenyewe wafanye usajili wao. Nickson Kibabage ni miongoni mwa sajili ambao zimetake over kweli kweli kutoka Singida Fountain Gate FC ambapo zamani ilikuwa inaitwa Singida Big Stars. Na leo Simba Sports Club wameamua washushe chombo chao mapema kabisa. Klabu ya Simba imethibitisha kukamilisha usajili wa mshambuliaji hatari raia wa Cameroon, anaitwa Onana bwana, kwa mkataba wa miaka 2. Onana ndiye kinara wa mabao ligi kuu ya Rwanda msimu uliopita akikipiga Lion Sport. Sasa by the way, katika upande wa Cameroon yeye ndio anatamba, yeye ndio kusema, lakini pia Simba Sports Club wameamua wafanye mapinduzi makubwa sana katika ardhi yao, huku Young Africa na wenyewe na mapinduzi yao wamekuwa wakihakikisha kwamba lazima weke safu zote ziwe sawa, na Young Africa ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na competition kubwa sana na Simba Sports Club. Wote hawa ni matajiri lakini pia ni watoto mjini. Nikimzungumzia Simba Sports Club ambaye amezaliwa mwaka 1936, yeye pale makao makuu yake yapo Msimbazi jijini Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia mabingwa wa kihistoria Young Africa ambao wamezaliwa mwaka 1935, makao makuu yao yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Hizi ni dabi za Kariakoo ambazo wenyewe wote wanajiita watoto wa mjini. Kibabage Young Africa, Onana Young Africa. Kunani na vita itakuwaje katika msimu ujao? Lakini pia vita kubwa zaidi ni kwa makocha. Of course nikimzungumzia kocha Robertinho anatokea Brazil, lakini pia nikimzungumzia kocha Miguel Gamondi anatokea Argentina. Wamekutana mataifa mawili ambayo yote yanapigana kipasavyo katika swala zima la soka Tanzania. Je, msimu ujao utakuwaje? Kizungumzia upande wa Onana ndo sajili ya kwanza kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia Nickson Kibabage sajili ya pili, sajili ya kwanza katika upande wa Young Africa. Tukupa mastori ya town kuhusu lazima la Nickson Kibabage, lakini pia Onana kuhusu lazima ambalo limetrend na limetake over kweli kweli. Richsports tunazungumza michezo ama tuna kuweka karibu na michezo popote ulipo duniani. Richsports imekuwa ni mdau wa kuongea ukweli na uhakika takriban 100%. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi kupitia Richsports, lakini pia Richsports tunazungumza michezo ama tuna kuweka karibu na michezo.